Asifiwe. Ya, namshukuru Mungu tena ajili ya namna ambavyo amemuwezesha baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile kutoka magerezani, na kwa wote ambao wamefanya jitihada za mpaka baba anatoka. Ya, si kutoa klipu ya shukrani, lakini ni hata kama siku zimeenda nyingi sana, lakini bado nimeona ina haja ya kumshukuru Mungu na kuweza kuzungumza kwa namna yote ya kwamba, kwa sababu tuliomba sana kwamba Mungu afanye lolote juu ya baba yangu Mbarikiwa, na asante Mungu aliyetumia watumishi mbalimbali na hata watu wanaokuwa na utu ama walio na utu na kuweza kumpigania, na hatimaye Mungu kufanya njia na hata tukarudi kwa naye tena uraiani. Kimsingi ama kiujumla, mimi kama mtoto nina shukuru Mungu sana sana kwa sababu baba ni mmoja mtu ambaye amekuwa rafiki sana kwa kupitia namna ya alivyokuwa ametumanage na kuweza kutuweka, lakini pia hata maisha yake yanatuhubiria kwa mengi sana. Kwa hiyo tuna haja kumshukuru Mungu tena kwa kuendelea kuwa naye tena uraiani. Naamini ya kwamba tabu yake na namna ambavyo anazidi kusumbuliwa kupitia maisha yangu haitaweza kuwa bure. Hilo namuahidi kabisa kwamba sitaweza kumwaibisha hata kama aliumia, lakini kupitia wala hata maisha yangu mimi mmoja nitahakikisha anajaribu kuishi kwa namna ambayo hata pia yeye hataona taabu na majuto ambayo yupo anatuhangaikia. Kwa hiyo nimshukuru Mungu sana kwa kumuachilia tena, kumweka huru tena kwa eneo la uraiani. Mimi na haja kumshukuru Mungu sana juu ya hilo. Lakini pia niseme jambo moja kwamba wanadamu ama serikali na watu wote mlio na makusudi mabaya juu ya kila mwanadamu anayejaribu kusimama katika maisha ya haki, endeleeni kujifunza. Lakini kitendo cha kuwa mnaonea kila mtu anayejaribu kusimama kwenye upande wa haki na kukosoa kinyume cha matakwa yenu, na hasa katika makusudio mabaya ambayo yanakuwa yanaumiza watu wengi, jaribuni sana kubadilika. Lakini endapo mtaishi maisha ya namna hiyo, tutambue ama tujue ya kwamba katika dunia hii sisi sote ni wapitaji, tunaenda tunarudi, tunaishi, lakini baada ya hapo kuna moja kuondoka na mwingine kubaki. Ni vyema tujiandalie maisha baadaye tena ambayo yatufanya tuje tubebwe na wakati mzuri ambao tutakuwa tumejiandalia kwa maisha baadaye. Kwa hiyo mmemtesa, mmemuumiza, lakini pamoja na hayo jaribuni kuingiza roho ya utu na kubadilika sana. Yangu yalikuwa ni hayo. Amen.